Wakati huo huo, shirika la maendeleo ya wanawake limetangaza kubuniwa kwa bodi ya uchaguzi itakayosimamia uchaguzi unatarajiwa kufanyika kwenye mkutano mkuu wa mwaka wa shirika hilo. Bodi hiyo itaanza majukumu yake tarehe 19 mwezi ujao, huku mwenyekiti wa shirika hilo Bi Rahab Mwiu akiwataka wanaotaka kuwania nyadhifa mbalimbali kuanza kuwasilisha stakabadhi zao kwa bodi hiyo.
Conflicts and disputes within the organization cannot be taken out there to be handled elsewhere. Whereas we have structures, we have mechanisms to handle our internal issues internally. The second thing I would talk about is the leadership. The current chairperson came to office when the organization was almost getting dilapidated. And the issues that were there were stemming from non-compliance of audit reports.
We are here today to talk to our membership countrywide after we finished our AGM. And because there have been stories going round, we do not want them to panic kwa sababu tulikuwa tumeongea na tukaresolve mambo mengi sana. Na hiyo AGM ilikuwa unanimous, more than I've had in my time. You can see the women as the pictures go round. Tuko 760 delegates as our reviewed constitution. When I came into office, we were 470, 10 10 per county.
Naam, na